Thank you, thank you, thank you, thank you. Ladies and gentlemen, sana. Thank you, Pastor.
Amen.
Ladies and gentlemen, ni watumishi wa Mungu hapa. Basi majina ni KEN JUNIOR. Jinsi unanijua, wewe ambaye unanijua ama wewe ambaye hujanijua. Niko na pastor hapa. Jina lako?
Amen. Karibuni sana watu wa Mungu ambao mnatuangalia kwenye mtandao huu wa Facebook ama YouTube. Kwa majina yangu naitwa Pastor Lawrence Mutua na kukaribisha sana katika kipindi hiki na Mungu wa mbinguni akubariki sana.
Asante.
Amen.
Pastor Mutua, siku ya leo nilikuwa nataka kuna jambo Mungu ameongea kwa tuweze kuongea na huyu ambaye anatazama kwa dakika 3, 4 hivi ama 5 ikiwezekana, tuweze kumjulisha ujumbe huu ambao Jehova amenipa leo niweze kusemezana na yeye.
Yes.
Nilipokuwa pale kwa gari, Mungu akanipatia ujumbe, na nilipofika mahali nikafungua Biblia yangu kitabu cha Zaburi 150.
50.
Kitabu cha Zaburi 150. Unaposoma hicho kitabu vizuri, kinazungumza mambo mazuri sana. Kinazungumza mambo ya kwamba mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke inabidi ama inampasa lazima amsifu Mungu. Na unaposoma tena kinasema ya kwamba inatupasa sisi kama wanadamu ambao tumezaliwa na wanawake tumsifu Mungu patakatifu pa Mungu.
Aha.
So patakatifu pa Mungu, Pastor Mutua, nikawa na tafakari kujua kwamba patakatifu, patakatifu, na naona ya kwamba wanadamu wengi sana katika hii dunia ama hapa Kenya, because sisi ni wa Kenya. Hapa Kenya maeneo mengi ambayo tumetembea tukihubiri Injili, tumetembea Busia County, Kakamega County, Kisumu, hapa Nakuru, Nairobi, sasa tuko hapa Mombasa. Mambo mengi tumeyashuhudia katika manyumba za watu, mambo mengi tumeyashuhudia katika jamii za watu. Unapata mtu anakosa badala amsifu huyu Mungu anaanza kusifu mambo mengine, na badala ajue ya kwamba Biblia inasema kwamba tumsifu Mungu patakatifu pake, ambapo ni pale kwa madhabahu pale kanisani, ama pale ambapo yeye mwenyewe ametenga kwamba hapa ndipo nitakuwa na sujudu nikimtukuza Mungu wangu. Anaacha kutukuza Mungu mahali hapo, anaenda kutukuza Mungu mahali ambapo ametenga na ni mahali pa mizimu. Unaona? So badala aende patakatifu, anaenda kuinamia penye kuna mizimu. Anaenda kuinamia penye kuna uchawi na uganga na laana fulani. Anaenda kuinamia mahali ambapo walinenea mambo, huenda mambo ya kutoa kafara, mambo ya, yani anaenda kuinamia mambo ambapo hapastahili hata hapapendezi machoni pa Mungu. Unaona? So inafika mahali mwanadamu anaanza kuteseka na kuhangaika, hata anapopata kazi mambo haiendi sawa, anapopata nyumba mambo haiendi sawa sawa. Nikawa nafikiria mbona wanadamu wanateseka namna hiyo? Kumbe kuna watu ambao wameenda kuinamia madhabahu ambayo si ya Mungu. Kuna watu ambao wanaenda kutoa sadaka ambayo wanatoa sadaka kwa mfuko yao, kwa wallet zao, na wanapeleka kwa madhabahu ambayo si ya Mungu. Ndio unapata mtu anaanza kupitia shida hivyo, anapata mtu anaanza kupitia taabu hivyo. So Mfalme Daudi alikuwa anajaribu kumaanisha nini katika hicho kifungo? Sijui wewe unaweza sema namna gani, mtumishi wa Mungu?
Amen. Asante sana mtu wa Mungu.
Yes.
Na first of all, ama kwanza kabisa ningependa niseme kwamba we are the vessels of God, ama sisi ni vyombo vya Mungu.
Yes.
Na kama sisi ni vyombo vya Mungu, maandiko inasema kwamba sababu kuu ya Mungu kumuumba mwanadamu. Na kwa nini maandiko inasema kwamba sababu kuu ya Mungu kumuumba mwanadamu? Kwa sababu katika kutangulia kwa uumbaji wa Mungu alianza kuumba wanyama, na akaangalia katika wanyama wote, akaangalia katika vitu vyote ambavyo alikuwa ameumba, akaangalia akaona kwamba hakuna kiumbe ambacho kinaweza mpatia Mungu utukufu. Kwa sababu yeye ni Mungu wa kupenda sifa, yeye ni Mungu wa kusifiwa.
Yes.
Lakini katika viumbe vyote ambavyo alikuwa ameumba, hakuona kiumbe hata kimoja ambacho kinaweza mpatia sifa. Kwa hivyo ndio maana alikaa, na alipokaa na Kristo na Roho, wakasema njooni tuumbe mwanadamu kwa mfano wetu.
Yes.
Kwa hivyo walipokaa, walikaa na wakapanga Kumuumba mwanadamu. Na kitu ambacho naweza kuambia mtu wa Mungu ni kwamba wewe katika kuumbwa kwako ulikuwa na lengo na Mungu alikuwa na makusudi na wewe. Na ndio maana huwa tunasema kwamba kwa mfano, kwa sababu huwa tunafuata nyayo za Kristo, kitu kimoja ambacho Yesu alifanya. Ndio maana huwa napenda kusema hivi, wakati Yesu alipokuwa anatoka mbinguni akija duniani, alikuja kwa mfano wa kibinadamu. Hakuja kama malaika wala hakuja kama Mungu mwenyewe. Alikuja kwa mfano wa mwanadamu, kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka atufundishe na kuna kitu alikuwa anataka tujue. Kwa hivyo jambo hili lina maana kwamba wakati kitu cha kwanza ambacho nafaa kuelewa ni kwamba wakati Yesu alipokuwa anatoka mbinguni hakuwa anaitwa Yesu, lakini alikuwa anaitwa Kristo.
Kristo.
Hilo ndio jina ambalo alikuwa nalo akitoka mbinguni, na akakuja duniani, ndiposa duniani akapewa jina Yesu Kristo. Kwa hivyo mbinguni alikuwa anaitwa Kristo na duniani akaitwa Yesu.
Yesu Kristo.
Kwa hivyo kuja kwake duniani kulikuwa na malengo, na malengo yake ilikuwa ni kwamba aokoe ulimwengu.
Yes.
Na ili kwamba aweze kuokoa ulimwengu, ndio nasema kwamba kuna sababu na makusudi ya Mungu katika maisha yako na wewe kuwa hapa duniani. Kwa hivyo maandiko inaposema katika hiyo Zaburi 150 pale mstari wa kwanza kwamba tumsifu Mungu katika patakatifu pake, ina maana kwamba kuna mahali ambapo amepachagua yeye mwenyewe ili kwamba watu waweze kufanya kazi fulani mahali pale kwa ile sehemu.
Pale. Yes.
Kwa hivyo sio kila mahali kwamba msifuni Mungu katika patakatifu pake na kwa ukuu wake na kwa uweza wake, kwa sababu kuna mambo ambayo ameyafanya katika maisha yako.
Yes, yes.
Unajua kitu kimoja ambayo sisi wanadamu ama makosa ambayo sisi tunafanya ni kwamba kuna mambo ambayo wewe kuishi kwako, wewe unaishi uko mzima, unakula kila siku, lakini unasahau kwamba kuna kitu ambacho Mungu amekutendea. Amekupa uzima, amekupa afya, amekupa na chakula, amekuongeza hata kazi.
Amekuongeza hata kazi.
Yaani hizo vitu vyote unavyo, lakini hauvioni.
Yes.
Wakati mwingine unakaa hivi, hata ukiangalia wakati mambo yanaenda kombo kidogo, unafikiria kwamba umerogwa, unafikiria kwamba mchawi ama mganga ndiye anaweza kukuokoa, badala ya kwenda kutafuta yule Mungu aliyekuleta duniani kwa yale makusudio aliyokuleta. Kwa sababu ya hiyo, akuja atimize kazi yake katika maisha yako. Wewe unakimbia kwa mganga, unaenda kugangwa huko, ukigangwa huko ndio mambo yanaendelea kuharibika zaidi. Alafu unaanza kusema kwamba unapigwa vita, unaanza kusema kwamba mambo yamekuharibikia. Ni kwa sababu gani? Haujafanya kama vile kanuni za Mungu zinavyotaka. Kwa sababu maandiko yanasema kwamba msifuni Mungu. Kwanza, kitu cha kwanza ambacho tunafaa kusema ni kwamba wakati mwingine tuache kulalamika sana, kwa sababu Mungu ametubariki na kile ambacho ametupatia hata kama ni kidogo.
Yes.
Kitu cha kwanza tumuinue Mungu, tumrengeshie Mungu sifa na utukufu, kwa sababu kwa hicho kidogo ambacho ametupatia kimetutoa mahali na kuna mahali tumetoka.
Sifa na utukufu.
Kwa hivyo ni Mungu peke yake anaweza kututoa ndani ya shimo ambayo tumeingizwa ndani, hata kama kuna mtu amehusika kwa hiyo hali. Imagine kwamba kitu cha kwanza umuinue Mungu na umsifu Mungu kwa umbali ambao amekutoa, kwa sababu kitu cha kwanza tukiongea saa hii tumekuwa na mwaka ambao ulikuwa unaitwa mwaka wa 2022.
Yes.
Na 2022 ukiangalia kuna mambo ambayo ulikutana nayo, kuna mambo uliyapitia. Haya mambo hayakuwa mambo ya kawaida. Hakika ukijaribu kuangalia mambo mengine yalikuwa ya kusinya, mambo mengine yalikuwa kuvunja moyo. Hata ulifika mahali wengine, mtu alifika mahali akakata tamaa, hata mwingine akafikiria kujiua, kwa sababu akiangalia. Juzi nimeona mama mwingine alikuwa anashuhudia, anasema kwamba amejaribu kutembea makanisani, lakini alikuwa na magonjwa, na hii magonjwa amejaribu kuombewa lakini hajawahi pona. Sasa akaacha kwenda kanisani kwa sababu aliona hata kwa Mungu hakuna msaada. Lakini akakaa na akasema, kwa sababu bado naamini kuna Mungu, huyu Mungu na anifunulie nitaenda wapi ili niweze kupata uponyaji wangu.
Yes.
Sasa alikuwa anashuhudia akasema kwamba siku moja alikuja akakutana na mtumishi wa Mungu mmoja. Alipokutana na yeye, huyo mtumishi wa Mungu alimuombea na akapona. Na akasema, mimi nilikuwa nimekata tamaa, nikasema sitawahi enda kanisani. Lakini Mungu nilipokuwa nimelala akanifunulia kuhusu mtumishi fulani, akaniambia niende nimuone. Nitakapokutana na yeye maisha yangu yatabadilika. Na mimi nikasema kama ni kweli Mungu amesema, wache niende kwa sababu nimezunguka vya kutosha. Wache niende nikutane na huyo mtu wa Mungu. At least nione kama maisha yangu naweza toka ndani ya hichi kilindi cha magonjwa.
Anene tu jambo, anene tu jambo.
Anene tu jambo katika maisha yangu na aweze kunitoa ndani ya hichi kilindi cha magonjwa. Na alipofika akakutana na huyo mtumishi wa Mungu, alipona, akawa anatoa ushuhuda.
Alipona.
Sasa kile ambacho naamini ni kwamba mtu wa Mungu, Mungu amekutendea mambo mengi sana. Wacha mambo wakati mwingine kuanza kulalamika sana, wacha kuanza kuona yale madogo ambayo hayajafanyika, lakini fikiria ka kitu kamoja. Hapo ndio wanadamu tunafeli mtihani, kwa sababu wakati mwingine tunataka tuone kila wakati tunatendewa tu, kila wakati tunatendewa.
Mazuri mazuri.
Lakini nataka nikwambie kwamba lazima ujue kwamba kuna wakati wa majaribio na kuna wakati wa kupitia changamoto zingine, kwa sababu ukisoma Yakobo, waraka wa Yakobo 1 pale mstari wa 2, maandiko yanasema kwamba Yakobo anasema, furahini ndugu zangu mnapoanguka kwenye majaribio.
Yes.
Furahini. Hajasema mkasirike, hajasema muache zile njia ambazo mlikuwa mnafuata wakati majaribio yamekuja. Anasema furahini mnapoangukia kwenye majaribio, maana katika kutoka kwa hiyo majaribio, hiyo majaribio inaleta saburi, yani inakuletea kiwango kingine, inakupatia subira na inakufundisha.
Yes.
Kwa hivyo tujifunze kumsifu Mungu, tujifunze kumfurahia Mungu hata wakati wa machungu, hata wakati wa mateso.
Na kufurahia hilo jambo, Pastor, naona nikikumbuka 2022 kuna watu walikuja wakaanza kunipigia simu kuhusu hii huduma, na kuna mwanadada fulani ambaye alikuwa ameweleka juzi na jamaa fulani anaitwa, jina lake siwezi nikataja because tuko live.
Yes.
Walikuwa wameishi vizuri, wakakula vitu vizuri, chapati wanachanganya, kuku nini, maisha iko sawa, nalala pazuri, maisha iko sawa. Lakini mwezi fulani ukakuja ukatokelezea huo mwezi, wakawa wanaanza kupitia shida. Hiyo shida walipokuja wakaanza kupitia hiyo shida, niliweza kupigiwa simu na kwenda kusikiza ile voice, nasikia huyo mwanadada analia vibaya sana. Analia hivyo na bwana yake anamwambia, sasa unapigia mchungaji na unalia. Ndio nikauliza mbona huyo naye analia hivyo? Ndio nikaanza kupatiwa hiyo information. Pastor Lawrence, watu wako na shida moja kwamba jinsi umesema ya kwamba mtu anataka tu leo hii ameokoka aanze kutembea na V8, aanze kutembea na TX, ndiye ameajiriwa kazi jana tu hivi, anatamani maisha au amejenga nyumba kubwa au yani huyu mtu anatamani tu vitu vikubwa vikubwa.
Yes. Yes.
Maisha hayaendi hivyo.
Yes.
Kile ambacho mimi najua, maisha hayaendi hivyo. Tuko na watu walianza mbio na hawakufika.
Hawakufika.
Tuko na watu walienda tu polepole na ndio saa hii tunawaona wako mbele mbele. Unaona?
Yes.
So hata Waswahili wenyewe sijui walikuwa wa Mombasa ama Watanzania wanasema haraka haraka naye pia saa zingine inanga baraka.
Alafu hata pia ukisoma Mhubiri, maandiko yanasema kwamba mtu wa Mungu sio wenye mbio wanaoshinda kwenye michezo, wala sio wenye nguvu, sio wenye nguvu
Anaweza anza mbio, anaweza anza mbio na wewe ukatoka nyuma ukampi.
wanaoshinda,
So
sio wenye nguvu wanaokuwa wenye, sio wenye nguvu wanaokuwa hodari kwenye vita, wala sio wenye mbio wanaoshinda kwenye michezo. Kwa hivyo haijalishi vile ama ile hali ambayo unapitia. Kuna mtu ako na pesa lakini maisha yamemshinda,
Hata nyumba yake ile kubwa kulala ni shida.
hata kumanage.
Hawezi akazimisha taa usiku.
Yes.
Akizimisha tu taa, mapepo yanaanza kumnyonga.
Sasa sio pesa inafanya kazi, lakini ile neema iliyo ndani yako.
Ai, ai.
Ndio maana wakati mwingine napenda kusema kwamba hata unaweza kuwa kwa kampuni kubwa, mkawa mnalipwa mshahara kwa mfano 20,000. Sasa unapata kwamba huyu mama na mama mwenzake ama huyu mzee na huyu mzee mwenzake wanalipwa wote 20,000. Na wakilipwa wote 20,000 unapata huyu mzee mmoja kwa hiyo 20,000 amejenga kwake, huyu mzee kwa hiyo 20,000 amefungua biashara tofauti na anasomesha watoto.
Anasomesha.
Unapata huyu mwingine, mzee mwingine ama huyu mama mwingine naye anafanyia the same same 20,000 in the same same company, lakini huyu mtu chenye anapata hiyo 20,000 akipata, hata kulipa nyumba ni shida.
Kukula kwa nyumba ni shida, kulipia watoto shida, school fees ni shida.
Maisha ni shida, hawezi akakumbuka hata huyu mwanamke anafaa asonge nywele, hawezi kumbuka huyu mwanamke anafaa avae kiatu kizuri pia ang'are kama wengine, hawezi kumbuka huyu mwanamke anafaa avae nguo nzuri pia akae kama watu wengine.
Hawezi kumbuka.
Yaani maisha yake hata uwezi ukaenda ukaomba.
Yes.
Unajua pastor, wacha nikwambie, watu wengine wako na maisha hata uwezi ukawaomba.
Kweli kabisa.
Haswa sana hata kwa hizi nyumba. Hizi nyumba tuko na maneno.
Aha.
Unaweza pata mtu barabarani anang'ara kabisa, amepiga pamba, Waswahili wanasema kupiga pamba, amepiga pasi, nguo imenyooka, ukiangalia kiatu, huyu jamaa yuko sawa, huyu mwanamke yuko sawa, lakini mfate nyuma, enda kwake.
Yes.
Kwake ni kuchafu, kwake hakupendezi, kwake ni kilio tupu. Yaani hata huwezi ukaomba yale maisha. Na imagine anafanya kwa kampuni kubwa, analipwa hiyo pesa umetaja 20,000, 30,000, 10,000 na ngapi.
Ndio. Yes.
Kuna mtu leo hii hata tu hajawahi ajiriwa kazi, lakini maisha iko sawa.
Maisha iko sawa.
Kuna mtu leo hii hata hajui banki inafanana aje, lakini maisha iko sawa.
Maisha iko sawa.
Lakini unapata huyu ambaye anatazama huenda ameokoka ama hajaokoka, lakini maisha yake imefanya nini? Imerudi chini. Na badala amsifu Mungu hata tu kwa uzima peke yake, bado anazidi sijui Kiswahili wanasemaje, kumsinya Mungu, si ndio? Yaani kumsononesha Mungu.
Yes.
Pesa zile anapata ni ulevi tu, wanawake, sijui nini, yani mambo amezidi. Unaona? So unapata maisha yake huwezi hata ukamwambia bwana nikopeshe maisha, ni mabaya tu.
Unajua hii kitu tutakuja kuisema na hii kitu tutakuja kuipanga na tutakuja kuiongea. Na ile siku ambayo tutakuja kuipangia vizuri, tutakuja kuikalia vizuri, tutakuja tuipange, alafu tutakuwa tunaongea na watu wa Mungu na tutawaambia ukweli na tuwaambie nini ambacho kinaendelea, nini ambacho kinaendelea katika maisha ya watu wa Mungu. Na naamini kwamba tutakuwa na kipindi ambacho tutakuwa tunafundisha watu wa Mungu na tutakuwa tunafanya mambo.
Umesema wakupate Tawala TV?
Wanipata Tawala TV kwa Facebook, watanipata kama Lawrence Kisangao, watanipata hapo. Mafundisho yangu nayaweka hapo, kila kitu ninaweka hapo. Kwa hivyo tutakutana hapo kwa Facebook kama Lawrence Kisangao.
Lawrence Kisangao Facebook.
Na niko hapa nikifurahia kuwa chini ya hii neema ya Nabii Daniel Ntatula. Nampenda, naweza mtaja kwa sababu nampenda na ni baba yangu wa kiroho amenilea. Nilicho nacho nimetoa kwake na Mungu amenipatia kupitia yeye. Kwa hivyo nafurahia sana kuwa chini ya hii neema na kuwa chini ya mtume huyu wa Mungu Nabii Daniel Ntatula. Kwa hivyo Mungu wa mbinguni awabariki sana. Tutakuwa na kipindi ambacho tutakuwa tunawaletea na Mungu wa mbinguni najua kwamba atanguza maisha ya mtu na kuna mtu ambaye atajifundisha kitu. Kwa hivyo na kuacha na hilo neno kwamba jifundishe kumsifu Mungu na kumuinua Mungu kila siku, kwa sababu usione mabaya, usione magumu ambayo unayapitia, lakini kumbuka yale mema ambayo aliyafanya kwako siku moja, wakati mmoja. Kuna wakati ulikuwa na shida sana, lakini Mungu alionekana kwako. Kwa hivyo, kwa hicho kidogo mkumbuke Mungu na umuinue Mungu kwa hiyo, na najua kwamba mambo yatakuwa sawa katika jina la Yesu Kristo. Amen.
Ni Pastor Lawrence, jinsi amekwambia hii channel sasa anza kuifuatilizia vizuri sana ili Mungu aweze kukuinua kwa yale mambo ambayo unapitia. Tunakuandalia ujumbe ambao uko powerful, utakujenga, utakubariki hapo ulipo, na endelea kutazama tena. Mimi majina yangu jinsi unanijua vizuri ama jinsi nakwambia ni Junior Ken na nimeokoka, Yesu ni Bwana. Nikiwa hapa Mombasa, napenda Pastor Lawrence, napenda TV yetu ya Tawala TV, na endelea kutazama hiyo TV popote ulipo, ambia jirani, ambia marafiki, tutazame hiyo TV na tutabarikiwa sana tukiwa na huyo Apostle Daniel Ntatula, na bila kukosa kutambua uwepo wa Apostle Fenri Balirwa. Pia ni mhubiri ambaye anapatikana kwa hiyo channel, unaweza ukamsikiza ujumbe wake, au ndio wazee ambao wametulea Mombasa hii. Bila kuchoka naweza nikamtambua mzee wangu mmoja ambaye ni Apostle Patrick Ombalo, Kakamega County, Matungu, Mumias. Huyo mzee ni mzee wa imani ambaye amesimamisha vijana wengi, hata mimi nikiwemo, pamoja na Benson Wanzala, Reverend Benson Wanzala. Nikiwa Nairobi lazima nitambue uwepo wa mzee wangu Pastor Pius Mwiru ambaye ni mzee pia amejaribu kunishika mkono. So popote ulipo nasema tu tazama hiki kipindi na utabarikiwa na Mungu wa amani atakuokoa.
Pastor Lawrence, ombea mwanadamu ambaye anatazama hapa tunapomaliza hiki kipindi kwa jina la Yesu. Amen.
Amen. Kwa jina la Yesu Kristo nataka nibariki maisha ya mtu anayetutazama ndani ya hii media ama ndani ya hii channel.
Yes.
Mungu wa mbinguni akutembelea katika nyumba yako, atembee katika nyumba yako, atembee kwa watoto wako, atembee kwa kazi yako, kwa biashara yako. Mungu wa mbinguni akuguse kwa neema ya kipekee, maisha yako yabadilike ndani ya huu mwaka mpya. Neema ya Mungu ikuangukie na ikushukie zaidi kama vile ambavyo ulikuwa utarajii. Neema ya Mungu ishuke kwako, ikushukie na ikunyeshee kama vile mvua unyesha chini ya ardhi hii. Upokee baraka za ajabu na uponyaji wa kipekee katika maisha yako na katika huduma yako, katika biashara yako. Biashara yako ipone, kazi yako ipone. Hizo vita ambazo unapigwa sikome kuanzia saa hii in the name of Jesus. Neema ya Mungu ikuinue na ivunje sheria katika maisha yako.
Kwa jina la Yesu.
Neema ya Mungu ivunje sheria maishani mwako na uone mkono wa Mungu.
Kwa jina la Yesu.
Mungu hatakupungukia mwaka huu. Neema ya Mungu haitakupungukia.
Bwana,
Neema ya Mungu itaenda pamoja na wewe, na Mungu wa mbinguni atakufungua. Hakika mwaka huu utakuwa na ushuhuda na ukuwe nao katika jina la Yesu Kristo. Wewe ambaye unatafuta ndoa, wewe ambaye unatafuta kazi, wewe ambaye unatafuta maisha, Mungu wa mbinguni akuangazie na aangaze nyota yako. Nyota yako iweze kukufanikisha, iweze kung'ara na ikufungulie milango, uweze kwenda mbali kuanzia sasa, in Jesus name. Barikiwa sana. Shalom, shalom. Tazama Tawala TV, TV yetu. Ubarikiwe sana in Jesus name.
pokea nyumba yako, pokea kazi yako, pokea mume wako na watoto wengi kwa maisha yako.
Amen.
Usikose kuendesha hilo gari ambalo Mungu ameweka mbele yako. Barikiwa, barikiwa.
Amen.
Amen.